Mmeongea sana msanii, nimeamua nivunje ukimya. Anachukua gari leo msanii hapa ofisini. Yaani tunaanza mapema ili wadau mje kwa gharama zaidi kubwa. Sijui mnanielewa? Msanii anachukua gari na gari yenyewe nimemchagulia Subaru ili niziuze sana. Hii hapa anachukua nyeupe mpya. Achana wewe, ni namba takataka kabisa. Kaa hapo mbele, gari yako hiyo. Unafundishwa wiki ujue gari, sawa? Milioni 40 hiyo. Msanii anaondoka na Subaru yake mpya milioni 40 nimewekeza hapo. Nyie mnaokimbilia kujenga viwanja 6 kwa 6 sio 20 kwa 20 njia 4 kaka bati la chips, sisi tumewekeza magari. Tulia hapo msanii. Tulia hapo. Umeona mambo hayo? Mambo taratibu, hatutaki maneno mengi, si hatuongeagi. Haya, wewe msanii wako unaweza kumnunulia gari ya milioni 40. Wapiga chakacha wenu nani mwenye gari kama ya milioni 40? Hao walioanza sasa hivi mnawapeleka huko sijui wapi kwa watu fudenki. Acheni maneno maneno, sisi tunaweza. Alafu sisi wawekezaji. Sawa? Yaani mimi naweza kufanya lolote kwa sababu magari ndio yangu nayauza na nina bajeti nayo na ndio nayaagiza Ulaya na ndani na nje ya nchi. Msanii nimempa Subaru. Unaambiaje msanii? Changamka, ongea.
Ah, cha kuambia tu walikuwa wananicheka.
Cha kuambia nini? Afu huyu Msukuma Mwaisa huyu. Huyu Mwaisa mtu wa Mbeya, Rayvanny mwanao uje umsapoti. Hebu ongea msikie Rayvanny mtupu. Hebu ongea. Unaambiaje mashabiki wako?
Mashabiki yani
Msikie. Yaani Rayvanny mtupu Mwaisa ananiangusha huyu. Yaani mpaka tukae saa kizalamu kazi ninayo miaka 10 mbele. Unaambiaje msanii wangu?
mimi nakushukuru tu, asante kwa kunipa support.
Hey, unishukuru usishukuru sasa hivi usiwe na utashukuru sana. Nimekupa Subaru, watu waliongea sana, wanakuona Mwagupande Mbezi Makabe unapiga football. Kumbe ulikuwa unauza popcorn unafuata hesabu zako. Uambii. Unaambiaje msanii wangu wa shamba nyewe wasomi?
Wasubiri tu kupokea kazi nzuri. Muda sio mrefu tunaachia ngoma wimbo wetu.
Unasikia kazi? Angeagi sana, si unajua Mwaisa kina Rayvanny hawa. Rayvanny umeniharibia kweli mtu wangu, msanii wangu. Yaani anaongea mule mule kinyumbani. Sasa tuheshimiane wasomi. Sasa hivi mnamuona Mbezi Makabe chini, Mbezi juu kwa Magufuli anastamba naye. Kwenye foleni bwe bwe naye. Oni nyingi tu mikonyezo kama yote. Piga oni wewe. Piga oni msanii hata oni ajui jamani.
Mimi sijui.
Piga oni msanii. Ah, msanii rafiki yangu unaniangusha wewe. Da, huyu paka ile gari mzoee nitamkuta darajani Mbezi Makabe kaka, watu wanamuokoa. Ongei sana sasa hivi. Yuko kwenye Subaru yake. Kesho Mbezi Makabe naye yuko kwenye foleni. Piga oni msanii. Msanii anajua oni basi kelele kwa majirani hapa tumepanga. Nimemweka kwenye Subaru 2025 hii hapa milioni 40. Msanii, unaambiaje? Washakusema sana mwanangu unapiga football. Hamza kanuni nyingi Mbezi Makabe chini. Unaambiaje? Piga oni kwanza gari lako hili. Msanii jamani, muoneni msanii. Washawepa.
Hiyo ndo sijui.
Oya, msanii atakuwashawepa ajui. Washawepa msanii kichogo kirefu.
Hapa
Kichogo kama Asma. Piga oni Asma kuone. Haya, umeona kazi hiyo? Umeona kazi mama Chanja, msanii yuko kwenye Subaru. Washawepa msanii mama Chanja aone Asma mshamba kichogo.
Hapa ndo sielewi.
Wewe Asma, haya msanii yuko kwenye Subaru tena hatutaki tena tukuone DM. Nakwambia Asma tafadhali usiniharibie msanii wangu. Maana ushakubuu.